Taifa la Tanzania limefika hapa kutokana na moyo wa kizalendo ulioonyeshwa na watu wengi katika nyanja tofauti. Moja kati ya kazi ngumu ya kujitolea ni kazi ya jeshi, ambapo hawa wamejitoa sadaka na kulinda taifa kwa gharama yoyote, hata ikibidi kifo. Mzee Materini Ndimbo alishiriki katika vita ya Kagera, wakati huo akiwa na kazi moja tu ya kumfurusha nduli Idi Amini. Vita hiyo ilikatisha ndoto zake za kuelekea kulitumikia taifa. Remi Sinti amemtembelea shujaa huyo na hii ni taarifa yake.
Kama kawaida, usikiapo wimbo wa taifa ukipigwa katika vyombo mbalimbali vya habari, ujue kuna jambo. Ilikuwa ni siku ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere akilihutubia taifa.
Tunayo kazi moja tu wa Tanzania sasa, tunayo kazi moja, ni kumpiga. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo.
Kauli hiyo ya baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere inaamsha morali kwa vijana kutoka pembe zote za Tanzania ambao walikuwa mstari wa mbele kumkabili adui. Tanzania chini ya uongozi shupavu hayati baba wa taifa ilifanikiwa kukomboa sehemu ya ardhi iliyokuwa ikishikiliwa na adui. Hadubini habari kwa kina inafunga safari hadi kwa Materini Ndimbo aliyekuwa mmoja wa askari waliokuwa mstari wa mbele katika kulipigania taifa, ambaye kwa sasa ni mlemavu wa vita. Kwanza nikataka kujua maisha yake kabla na baada ya vita.
Mimi baada ya kumaliza shule mwaka 1975 nikakaa mwaka mmoja tu, mwaka 1976 hapa Morogoro palitokea nafasi ya jeshi. Basi mimi nikajiunga na nafasi ya jeshi, nikaenda nikamaliza mafunzo yangu ya awali mwaka 77 hiyo, nikaenda zangu kosini Arusha School of Art. Baadaye hapo mwaka 78, kama miaka miwili toka kuja kwangu kuingia kwangu kwa jeshi, ndipo nchi yetu ya Uganda ikiongozwa na dikteta Idi Amin Dada, rais wa Uganda, akaanza kuteka kipande cha ardhi ya nchi yetu. Hayati Mwalimu Nyerere yeye akaamrisha majeshi yetu kwenda kupigana.
Labda kuumia huko kulitokana na kitu gani ambacho unaweza ukakumbuka kwa wakati huo?
Kwa kweli sikuweza kukumbuka kwa wakati huo, lakini ni mlipuko ambao unaendana na mlipuko wa bomu, lakini sikuweza kujua kwa sababu nilipoumia sikujitambua mimi, sikupea niko hospitali, na tendo lile lilipotokea sijui limetokea tokeaje. Najua vita ni vita.
Baada ya kufika hapa nchini kutokea nchini Uganda kwenye mapigano, ndoto yako ya kuendelea na jeshi la wananchi wa Tanzania iliishia wapi? Iliishia baada ya kupata ulemavu au ilikuwaje?
Kwa kweli ndoto yangu iliishia hapa. Baada ya kupata ulemavu, nilikaa matibabu karibu miaka yote hadi hivi sasa unavyoniona mguu wangu sio mzuri. Na ndoto yangu kubwa ilikuwa niwe na maendeleo jeshini, niwe na maendeleo yangu binafsi ya kifamilia, lakini ndoto hizo zilikatika kabisa. Hadi hivi ninavyokuambia kwamba baada ya miaka kama 40 hivi nimewahi kutembelea na kutafiti kama mlemavu, kutafiti walemavu wenzangu mikoa mbalimbali.
Lakini hapa anatumia fursa hiyo kuishukuru serikali kwa kuendelea kuwajali walemavu wa vita.
Mimi naweza nikasema tulipotoka vitani, walemavu tuliwekwa hostel ya walemavu Lugalo. Kwa kweli tulikuwa tunapata huduma nyingi sana mbalimbali za kimaisha. Lakini baada ya awamu zote hizi zilizopita, kwa sasa namshukuru Rais aliyekuwa. Mimi niliwahi kumwomba waziri anisaidie mahali pa makazi akiwa amemtembelea Moi hospitali.
Na kweli Mheshimiwa Waziri wa Makazi akaniandikia barua, nikaja hapa Morogoro na nikafika kwa mkuu wa mkoa, akaandikia barua hapa manispaa ya Morogoro, wakanipatia kiwanja Mkundi kwa Chaula namba 360 Y mwaka 2017. Lakini kutokana na hali ilivyo mpaka sasa hicho kiwanja nashindwa kujenga, yaani sina msaada mwingine wote ambao serikali imeweza kuniongezea. Sasa nikitegemea kwamba mimi sipokei pension, pamoja na kwamba nimeumia vitani, mimi napokea malipo ya kuumia vitani peke yake ambayo hayatoshelezi. Nalipa malipo ya kuumia vitani peke yake ambapo hayawezi akajenga nyumba. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwamba serikali ingewajengea walemavu nyumba za kuishi na familia zao.
Zawadi pekee ambayo anatamani imfikie Rais na Amiri Jeshi Mkuu ni kitabu hiki kinachoelezea maisha ya askari ambao kwa sasa ni walemavu wa vita ya Kagera.
Kama nitapata nafasi, kitabu hiki atakisoma. Nimeelezea hali halisi ya walemavu wanavyoishi Tanzania. Nimetoa maoni yangu ili serikali ifanyeje ili kuwanusuru hawa maisha yao. Ukumbuke hawa walemavu wa vita ndio wana history sasa hivi kwa vizazi vijavyo, kwa sababu wao ndio waliobaki baada ya wale waliokufa vita. Jamii inaona nini, watakumbuka nini juu ya vita ya kuikomboa nchi? Wakiwaangalia walemavu wa vita, hapo wanapata history kwamba nchi hii iliwahi kupigana vita.
Mpiganaji huyu anaishi na mama yake, ambapo Hadubini habari kwa kina ikataka kujua undani wa maisha yao.
Huyu mtoto ninaye mmoja tu wa kiume. Bahati ni kwenda jeshi hilo ni Tanzania na umri umekwenda, mtoto hana popote pa kwenda kumweka. Kiwanja akapata kwa wafadhili huko kujenga, anashindwa hata tofali moja hana huko nje ya nani ya Tuliano.
Bila shaka kupitia mpiganaji huyu vijana kuna jambo la kujifunza. Kwanza, kuwa na uzalendo wa kulipenda taifa pamoja na kutii viongozi ili kutengeneza taifa moja lenye umoja, amani na mshikamano. Na hii ni Hadubini ya TBC na mimi ni Remi Yasinti.